Ni yale yale wakisema kwamba ni kama Young Africans na Singida ni familia hivi kutokana na baadhi ya magoli yanavyokuwa, namna ambavyo timu inazuia kwenye upatikanaji wa mabao Young Africans kama Simba, I mean Singida, kuna namna wanaiachia fulani hivi. Kwanza kwako wewe, tathmini fupi kwa hawa ambao wanazungumza hivi.
Lazima tukiri wazi, lazima tukiri wazi kwamba Singida ni feni iliyoungua mota, ni feni iliyoungua mota kwa Yanga, kwa sababu mchezo ule nikiuangalia jana na performance ya Singida ya msimu huu, nafasi Singida waliokuwa nayo kwenye ligi na hiki ambacho kinaonekana sasa, Singida kwa Yanga ni feni iliyoungua mota.
Singida Singida
Kwa Yanga ilikuwa ni feni, walikuwa wanacheza kama wana mgomo. Lakini kwa nini? Wako nafasi ya 9 wale.
Ndio ya kwanza.
Yanga Africans wako nafasi ya kwanza. Yanga Africans nimesema ukiondoa changamoto yao ya usajili wao wa misimu miwili, bado wana timu bora ya wachezaji waliopo. Wana kasi, wana uwezo mzuri wa kufunga, ndio maana wanaongoza idadi ya mabao, wanaongoza kujilinda vizuri, wanaongoza alama. Singida msimu huu wamepitia matatizo mengi. Singida wamebadili wachezaji, wamebadili makocha, tena kwenye mashindano. Timu haichezi kama timu kwenye matukio mengi. Wafuatilie federation, wafuatilie baadhi ya mechi za ligi. Hata wakishinda mechi hawakontrol mechi. Jana unaona kabisa kwamba hii timu inavyocheza, hii timu ni kama wana mgomo, lakini ndivyo wanavyocheza mechi zao nyingi. Kwa hiyo Yanga walikuwa bora zaidi kuliko Singida kwenye matukio mengi, kutengeneza nafasi, kutumia nafasi na hata kuorganize defense. Singida wanashambulia, unaona kabisa mpango wa mechi mgumu kwao. Sasa timu wanacheza kama wameng'atwa na mbungo, wanasinzia, hawapambani. Kicho ambacho nimekiona kwenye ile mechi.
Kocha Mkalaboko, tuzungumzie pia performance ya Starboy, wenyewe wanamuita hivyo watu wa Jangwani, Allan Okello, namna ambavyo amecheza katika michezo kadha wa kadha, lakini jana amepata nafasi ya kufunga goli lake la kwanza kwa mkwaju wa penalty. Allan Okello kwa kweli ulikuwa unamtizama akiwa Vipers pale Uganda, na Allan Okello ambaye yuko NBC Premier League akiwa na uzi wa Young Africans.
Allan Okello, Yanga ni uji wa ulezi kwenye futari.
Allan Okello
Yanga ni uji wa ulezi kwenye futari. Mzito, hana pace na technical quality ambayo tunaifahamu ya Allan Okello haiendani na pace yake. Haraka haraka unaweza kusema apewe muda, lakini haraka haraka ligi ya Uganda ni nyepesi kuliko ligi yetu. Allan kaja kucheza ligi yenye kasi zaidi kuliko ligi ya Uganda. Allan ukimwangalia kila kitu kwake kimepungua. Na sio kimepungua, hakionekani. Haonyeshi pace, kasi yake, haonyeshi ubunifu wake tuliozoea, haonyeshi kujituma. Kwa ukiangalia unajua huu ni uji wa ulezi kwenye futari.
Kwenye futari.
Futari inataka uji wa unga muogo mwepesi kama chai. Sasa hii sio mwepesi kama uji wa unga muogo kwenye futari. Huyo ndo Allan wa Young Africans. Lakini mimi nasema na nataka kukumbusha Young Africans waache hizi sajili za documentary. Wakati mwingine wachezaji mnawapa picha kubwa, wakati natoka watu waje waangalie kwa jicho moja, nyinyi mnawafanya watu waangalie kwa macho mawili. Hata jana kilichofanyika kwa Dube ni kutaka kuweka vitunguu saumu kwenye nyama ya kuvunda tu. Angalau kumtia moyo. Kwa sababu bado ile kasi kwenye game Okello hakuoneshi. Na Okello ndo mchezaji mwenye bahati, anapewa nafasi kila mechi kubwa na ndogo, bado sababu Okello kacheza mechi kubwa haoneshi, mechi ndogo haoneshi. Sasa tunasubiria nini? So uwaulize, mechi kubwa anapewa haoneshi, mechi ndogo haoneshi.
Na hata kimataifa kacheza wapi?
Sawa, ni kweli mnasajili mchezaji mmoja kumsubiria. Kama kumsubiria una wachezaji ngapi pale Young Africans hawasubiri? Mbona mshindwa kumsubiria Aziz Andabwile?
Au kuna wengine wanakaa benchi akina Farid Musa.
Na ndio maana watu wanafika hatua wanadhihaki, wanasema bora acheze Farid Musa, wakiwa wanamaanisha. Lakini kweli Okello ana talent, lakini talent kwenye mazingira gani? Ligi yetu sisi ni ligi ya 5 kama sisi sita Afrika kwa ubora. Ligi ya Uganda.
Uganda iko mbali sana.
Ligi ya Uganda iko mbali. Kwa bora mchezaji bora Uganda hawezi kuwa bora kwetu. Kwa watu viongozi wetu wa mpira na wanausajili hawa, kuna wakati mwingine tathmini zao kuna usajili hawaangalii. Unajua usajili unakwenda na tactical consideration and technical consideration. Unaangalia vitu vyote. Huyu mchezaji unamleta kwenye ligi ya namna gani, anacheza vipi? Ndio maana kuna baadhi ya sajili za wachezaji zinafanyika. Mtu anamsajili mchezaji kwenye ligi fulani, anataka kumpeleka EPL, anaenda kumpa kwa mkopo timu fulani apate intensity, anamchukua acheze.
Alafu anamchukua.
Sisi tunamleta mchezaji ametoka ligi ya kawaida. Huyu alikwenda ligi ya Algeria, huyu alikimbia. Sisi na ligi ya Algeria tunakaribiana pesa na intensity. Sasa Okello ni kuvumiliana kama ndoa na Yanga. Kwamba bwana tuvumiliane hivyo hivyo, ndio tulishafunga ndoa tena. Lakini kiukweli nafasi anapewa na haoneshi.
Hakuna namna.
Na iko hivi, kuna mchezaji unampa nafasi mechi kwa mechi anakupa kitu tofauti. Nakupa mfano. Nimemwona Yanga Buba Jammeh.
Yes.
Mechi baada ya mechi unagundua kuna kitu kipo.
Kwa hiyo anahitaji tu kupata muda wa kucheza. Alikuja hapa yule nani, Depu. Ulikuwa unaona anahitaji muda wa kucheza. Alikuja Pacome. Ulikuwa unaona anahitaji muda wa kucheza.
Lakini kwa Okello,
Okello anapewa mechi za kimataifa, anapewa mechi za ligi. Hakuoneshi tofauti kwamba hii ni mechi unacheza na Mtibwa, hii mechi unacheza na KMC, hii mechi unacheza si na wale Singida. Sasa wewe mchezaji wewe unasubiri nini?
Okello ni yule yule tu mchezaji wako.
Nafikiri mimi sio miongoni mwa watu wa kumkatia mchezaji tamaa, lakini nakiri wazi ni mchezaji ambaye ana kasi ya kawaida kwenye ligi yetu. Labda tusubiri kama atapanda kiwango, lakini mchezaji sio mtoto mdogo, ni mtu ana miaka 26 sasa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye haendani na kasi ya ligi.
Bana, kocha pia tumzungumzie kidogo Laurindo Depu, striker wa Young Africans ambaye anapishana vizuri hivi sasa na Prince Mpumelelo Dube katika eneo la juu. Kwako wewe Laurindo Depu, ingizo la dirisha dogo, unamrenki kwa namna gani?
Depu ni aina ya mshambuliaji ambaye kaja kuisaidia Yanga. Anafunga, ana assist, ana nguvu, ana kasi, na kila mwananchi na kila shabiki anapenda mpira wa mshambuliaji yule. Kwa hiyo ni moja ya usajili mzuri sana wa Depu ambao mimi kwangu haunitii shaka na napenda vile anavyocheza. Hicho ni kitu ambacho unakiona kwa Depu kikubwa na kizuri na kinaisaidia timu. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana kwangu mimi nikimtazama Depu vile anavyocheza.
Kwa upande wa wale ambao wanasema maybe Depu ni mchezaji ambaye anafanya performance bora katika mechi za kawaida, lakini kwenye mechi kubwa haonyeshi. Wewe na wewe unaungana nao moja kwa moja ama tathmini yako ya namna ambavyo unamtazama Depu ni tofauti na wao?
Lakini sasa mechi kubwa wakati mwingine unataka kuangalia timu imechezaje ili umtafsiri mchezo. Unajua kwenye football kuna individual performance, group performance na team performance. Hizo mechi kubwa Yanga inakuwaje?
Inateseka Yanga pamoja, yani team wise inakuwa inateseka.
Yaani nchi inashambuliwa atokee mwanajeshi mmoja awe jasiri. Inawezekana. Yaani nchi inashambuliwa mnapigwa mabomu kila kona atokee mwanajeshi mmoja awe jasiri. Lazima mtakuwa mmesidiwa timu nzima.
Au labda iwe movie sasa.
Hiyo movie hiyo, Sterling hiyo. Kwani yeye Sterling aokoe maadui? Haiwezekani. Kwa sababu kama mshambuliaji hachezeshwi, yeye magoli atafungaje? Kwa hiyo lazima tukubali kwa kwanza Yanga Africans kwenye hatua ya makundi walikutana timu bora kuliko wao. Kwa hiyo walishindwa kutengeneza ubora kuliko zile.
Karibia zote.
Kwa hiyo Depu huwezi kumlaumu. Mechi ambayo Depu watu waonekana ujue Yanga wako hoi. Hey.
Yanga akiwa hoi Depu huko.
Leo unamwona wapi?
Ukimtizama sasa Laurindo Depu, Prince Dube, kwako wewe kocha Mkaraboko, una coach Young Africans, inamaanisha kwamba umepewa kijiti sasa. Una Dube, una Depu, mechi hii hapa dhidi ya timu yoyote ile ngumu inatoka barani Afrika, aidha ni Tanzania ama Uarabuni, kwako wewe unaondoka na nani pale kama mshambuliaji kiongozi?
Inategemea kwa sababu wale wachezaji wanatofautiana sifa na viwango. Timu ikiwa imekamata mtindo wa mashambulizi kwa uhuru, unataka kupata magoli kwa wepesi, Depu atakusaidia zaidi kwa sababu Depu ana kila touch. Lakini timu inataka ijirudishe kwenye mchezo na wakati huo inashambulia, Dube atakusaidia kwa sababu Dube ni daraja kwenye mashambulizi. Ana uwezo wa kuungana na wenzake kuchezesha timu. Na Dube yule ni kama fundi seremala. Huwezi kuelewa kazi yake mpaka amalize kazi, kumbe alikuwa anachonga kitanda. Ndio Dube, kwa sababu anacheza anahangaika. Hata jana unaona anahangaika kwa mechi ya JKT. Kwa Dube ni kama fundi seremala. Lakini Depu ile ni nyundo, inatakiwa kutoboa tu. Kwa hiyo unaona ndivyo ambavyo naitazama style yao ya kucheza.
Bwana, mimi nadhani tuweke nukta kocha Mkaraboko, ama kama una cha kumalizia chochote. Unajua kocha Mkaraboko kitambo sana ulipotea, watu hawakuoni mjini.
Waambie nimerudi mjini, nimerudi Dar es Salaam, mji ambao unataka akili kuliko fitna. Nimerudi mjini.
Wanasemaje Morogoro huko kocha?
Morogoro kwa safi, hawana shida.
Wako safi kabisa.
Morogoro si hapa SGR tu dakika 2 unaenda unarudi mapema.
Chapu unaenda unarudi. Bwana, shukrani sana kocha.
Asante sana sana. Wewe Matola tunafanya hapo mwanangu.